Ligi limebaki kwenye zile benchi za timu zile, yamebaki yale manembo, yamebaki vile vile. Wale jamaa kule CAF wanaweza wakakushtaki wakasema, bwana, sisi hawa watu wameonekana pasipo sisi kuwa kunani kutulipa pesa yetu, tunataka watulipe kiasi hiki. Ni hatari ile. TFF wanatakiwa wajipange, wakishindwa hivyo wafunike magunia, waweke magunia, wachukue, wafunike, wazibe zile nani. TFF haina watu wabunifu, hilo ndilo linalotokea.
Na Mboto, umezungumzia swala la uamuzi. Unadhani kwa nini TFF? Maanake uamuzi unajua ni kazi kama ambavyo wewe unaweza ukajitokeza kwenda kusomea uamuzi na mwisho siku ukaqualify na kuingia kwenye sehemu hii ya kuwa mwamuzi na ukachaguliwa na TFF wenyewe. Kwa nini lawama unapeleka kwa TFF?
Mimi napeleka kwa TFF kwa sababu wamewang'ang'ania hao hao. Sio lazima mimi nikasomea huo urefa. Mimi nina fani yangu, mtu mwingine ana fani yake. Kuna watu Waarabu wana neno lao wanalita aljununu fununu, yani fani za wenda azimu ziko nyingi. Kuna mwenda azimu kazi yake kucheka, kuna mwenda azimu kutukana watu, kupiga watu. Kwa hiyo kila mtu ana fani yake, umeshanielewa eh? Kwa hiyo mimi ni thubutu kusema kabisa kwamba marefa wamebaki hawa hawa, kwani hakuna wengine? Walete ule upinzani, umenielewa eh? Walete upinzani, wasibaki tu marefa kama kampuni ya umeme imebaki tu iko moja, basi ndo hao hao. Hata siku kampuni ya umeme wanaweza wakasema bwana, sisi leo bwana umeme tuzime bwana. Mtu anavaa suti anatoka nyumbani kwake eti anaenda kukata umeme wa watu, maskini ya Mungu. Yaani unatoka kabisa nyumbani unasema naenda kazini kukata umeme. Kwa hiyo hii na mtu anatoka nyumbani kwake anasema naenda kuchezesha mpira, wewe tu, hata mke wako astuki, haogopi. Waletwe marefa ambao watakao kuleta changamoto. Kayoko alikuwa refa mzuri mwanzoni, sasa hivi amekuwa mdogo mmoja wa ajabu sana. Nimetazama mechi ya Mbeya City na Azam. Wamefanya yani kuna ay, Mungu nisamee. Lakini kiuhalisia ni huo kwamba marefa wa Tanzania wanatakiwa wajifunze, wabadilike kutoka kwenye ile hali waliokuwa nayo mwanzo ya mazoea, waje kwenye mfumo mwingine. Sasa TFF ilete watu ambao kuna watu wabunifu, kuna watu wataalamu wa kuleta hiki, kuna watu wataalamu wa kufanya moja mbili tatu, watuletee hao watu, sio tu wanang'ang'ania tu watu wale wale, eti kisa tu kamaliza huyo. Inawezekana huyo mtu kasomea hela,
Somea hela.
kasoma mambo ya sijui keshia sijui kitu gani, au dokta wa mifugo sijui, mara anakuja kuambiwa kwamba yeye ndo mshauri TFF.
Alikuwa dokta wa mifugo mara kwa katibu
Hata shauri nini jamani? Au mtu wa kilimo. Kwa sisi tunataka habari za kulima hapa, tunataka miwa.
Sasa Mboto, inawezekana labda lawama nyingi ambazo mnazitoa ninyi mashabiki kwenda kwa waamuzi ndizo ambazo zinawafanya walau vijana wengi wanaiona kama uamuzi sio kazi fulani ambayo inaweza ikawajenga ama ikawasaidia zaidi tu ni kwenda kujitofautisha na mashabiki na kuingia lawamani dhidi ya mashabiki.
Mimi sisemi wabovu, mimi nasema ni wale wale. Yaani kama yupo mtu anataka akasomee urefa, waende wakasome wengi. Kukiwa na changamoto kwamba refa akikosa mwezi mzima hajachezesha mechi yoyote, inawezekana siku atakayoambiwa unachezesha atakuwa na adabu na atakuwa refa mzuri, atachezesha vizuri kwa sababu anajua nikiteleza hapa kuna watu huko nyuma, nikiteleza kuna watu huko nyuma. Lakini sasa kwa sababu tunawaona ni wale wale, unataka kuniambia wanaosomea ukocha nini urefa ni hao hao tu eh? Alafu nauliza aliyewapa ile beji, anayetoa ile beji eti ina nembo ya FIFA hapa nani?
Kozi zile.
Takuja nimtie mtu makofi mimi siku moja.
Wanaenda kozi.
Kozi ya wapi? Kozi ya wapi? Au wewe sehemu ya marefa?
Ah, mimi sio lakini si kozi wanaenda.
Nianze na wewe. Hakuna hawa marefa bado hawana hivyo viwango. Tunatakiwa tutoe, tujisifu. Mimi natamani kuona siku moja nimuone mdogo wangu Kayoko, nimuone Elisasi, niseme siku moja wako wanachezesha mechi fulani hivi za klabu bingwa. Klabu bingwa hata wachezeshi. Mimi natamani, yani natamani siku moja nimposti mtu niseme huyu hapa nimemuona, huyu hapa nimemuona. Mimi itakuwa faraja kwangu. Lakini sasa tukiendelea kung'ang'ania tu watu hao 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 hao, ah jamani.
Kama dawa maumivu tu Panado jamani, toka mwaka 70 Panado mpaka leo.
Ah jamani, hiyo hiyo tu. Asplo.
Bwana, shukrani.
Mimi nimeikuta kati interview, labda niendeleze kidogo, tuanzie hapa.
Asante sana.
Mechi ya leo Mboto, kwa upande wako mnapata mabao matatu, pointi tatu, mnaizungumzia?
Ilikuwa mechi ngumu. Ilikuwa mechi ngumu, tumekutana na Mtibwa ambao wako vizuri, wamejipanga, tumecheza nao. Walichokifanya wao wamefanya mistake, ile mistake walioifanya ndio mistake iliyowaadhibu. Na magoli yakafungwa namna hiyo na wachezaji wa kigeni. Nafikiri kama umeona goli ambalo limefungwa na Aziz Ki, ni goli mujarabu. Ni goli ambalo linaweza likatumika kwenye sehemu mbalimbali. Alilofunga Aziz Ki, alilofunga Mayele, ni magoli ambayo yana uwezo wa kutumika kwenye ulipaji wa ada Wa watoto. Unaweza ukachukua goli la Aziz Ki ukaenda nalo let's say kwenye shule, ukaenda pale ukamwambia jamani, huyu mwanangu ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo wakaweka ukaonyesha ile clip, mwalimu mkuu akitazama lile goli amefunga nani, Mayele na Aziz Ki, huyu mtoto atasoma bure miaka 2. Kwa hiyo hii naomba itumike sana kwenye international school. Wachezaji wamecheza vizuri wa kwetu, wametumia makosa walioyafanya Mtibwa. Mashabiki wa Simba wanatamani kusema kwamba Mtibwa timu mbovu, lakini wakikumbuka wao walifungwa na Mayele huyo huyo kwa staili ile ile aliyofanya leo hadi yule beki akadondoka, ndio staili ambayo aliitumia kwa Inonga yule ana mwanya kama Mkojani. Mr. Mkojani. Kwa hiyo zamani kulikuwa na mchezo mmoja unaitwa Bingo, kulikuwa na jamaa anaitwa Mr. Bingo, alikuwa na mwanya kama huo.
Watani zako walikuwa wameshaanza kumuongelea Aziz Ki, mchezaji gani mmemleta sasa hivi kwa bei ghali kabisa, lakini mpaka sasa hivi hajaweka hata moja, na walikuwa wakimlinganisha na mzungu Dijan kwamba Dijan ni bora kuliko hata Aziz Ki ambaye alikuwa hajafunga.
Mimi naomba ni thubutu kusema siangalii kwa sababu tu eti ameshinda leo, hata asingeshinda leo. Unajua kuna mtu akiwepo uwanjani kuna kitu kinafanyika, akiondoka kuna kitu unakiona, sijui unanielewa? Kwa hiyo uwepo wa Aziz Ki inawezekana hajafunga goli, lakini ana kitu ambacho amekifanya cha kuwafanya aidha mabeki kushindwa kupanda. Nafikiri Shabalala anamkumbuka vizuri, alimtia tobo moja. Shabalala alikuwa kuna maneno alikuwa anazungumza, Shabalala alikuwa anapita anafyonya wakati ile ana nini mpaka akawa anamtuma mtu. Nafikiri kama ile clip mtakuwa nayo mtaiweka. Shabalala alikuwa alipopigwa tobo akaona nikienda tena hivi nitafedheka, kwa sababu kiumri Shabalala ni mkubwa zaidi, kwa sababu Shabalala akacheza na Idi Selemani, Madaraka Selemani, miaka ile ambayo kina Edi Billy Jonas Lunyamila wanacheza mpira, Shabalala alikuwa anacheza. Kwa hiyo kiumri Shabalala, nashangaa eti kusikia kwamba Shabalala ana miaka 25. Ni brother yetu yule. Sisi tunacheza squad, Shabalala alikuwa anakuja anatuelekeza mpira weka hivi.
Shabalala huyu huyu.
Mohamed huyu mwenye jina kama la boss.
Labda baba yake.
Kwa Shabalala. Kwa hiyo Shabalala alikuwa anacheza hivi, alikuwa anafanya haya, sema tu unajua watu wenye maumbo yale hawazeeki. Unamwona mzee Omari Tolu? Mzee Omari Tolu hazeeki kwa sababu ana umbo fulani mwembamba mwembamba hivi, lakini yule mzee amegusa 70 na.
Unataka useme kwamba Shabalala Mohamed Hussein Shabalala ni mzee, yani kazeeka.
Kwa kuzeeka huwezi, kuzeeka ni mpaka mtu umuone amezeeka, ila ni mtu mzima.
Unataka kusema lile tobo lililopigwa ni kwamba kazeeka.
Kuna kuzeeka na utu uzima ni vitu viwili tofauti. Kuzeeka ni muonekano kwamba ukimtazama mtu amezeeka. Mtu mzima inawezekana haonyeshi utu uzima wake, lakini ukimuona tu kwamba huyu hiki kingwangwa hiki. Umenielewa eh? Yaani ukimtazama kabisa unaona kabisa Mohamed Hussein ni mkubwa kwa sababu ni mkubwa kwetu sisi. Mohamed alikuwa anakuja sisi shuleni, sisi tuko la pili, yeye yuko form 1. Umeona, kwa sababu Mohamed ndio amemaliza, yule alisoma kipindi kile hakuna form 5, form 6, kulikuwa na darasa la 4. Ikaenda ndo akawa wanaliita form 4 ambao yani kwa elimu yake sasa hivi inatumika kama form 4. Mohamed kasoma ile.
Mboto, subiri kwanza.
Mohamed lika lake la kina mzee Manara, mzee sio Haji.
Mboto, mimi nataka kujibu mwenyewe kwanza. Hebu ndugu yangu inakuwaje?
Shwari vipi?
Mbona anapokuambia huko?
Unajua Mboto labda anachanganya. Unajua Mohamed Hussein Shabalala wako hawa. Kuna baba mtu na mtoto mtu. Huyu anamuongelea baba mtu kama alivyoshua boy na baba yake. Hujamuona Mboto, tulia. Wewe tulia.
Usinifinye.
Wewe tulia. Huyu anamuongelea Shua Boy labda nani, labda Mohamed Hussein labda baba yake. Mohamed Hussein ni beki wetu, ni beki bora katika nchi hii, namba yake haijai kupata mbadala wake. Hilo linajieleza mpaka hivi leo. Ndio beki wa national team na ndio beki wa Simba yule. Kafu anamjua. Al Ahly anamjua yule. Kwa hiyo utamwongelea nini Shabalala?
Mabeki anajulikana na
Beki wa Kafu yule bana.
Ameitwa timu ya taifa. Hii timu ambayo imeitwa.
Hii timu ambayo inacheza kirafiki, kimecheza kirafiki. Wameitwa vijana waoneshe kama wana kitu cha kumzidi, lakini watashindwa. Ngoja Watoto
Wameita, ngoja, wameita nani?
vijana.
Wameita nani? Nisikilize. Nataka uniambie.
Amesema ameita vijana.
Wameita vijana. Yeye nani?
Ngoja kueleze. Wameitwa vijana wadogo ili waje wacheze.
Ni mtu mzima.
Mohamed huyu jamani, siri anayo. Mkimbana na mengi huyu. Yaani huyu siri anayo. Mohamed Hussein Shabalala sio mdogo. Mohamed Hussein alikuwa anakuja sisi kipindi kile tuko wireless hapa. Anakuja anakaa enzi zile hapa kuna baa inaitwa Imasco haijajengwa. Wao ndo walikuwa wanacheza na wanakuja kutufukuza sisi tusicheze na makalala. Sisi tunacheza tunaseleleka, tunachukua lile dude la mnazi lile, tunaseleleka nalo. Nyinyi watoto wewe, tukimwona Mohamed nyinyi babu huyo, babu huyo, tunakimbia. Enzi zile tunakimbia jamani, babu, babu Mohamed, babu Mudi, babu Mudi huyo hapo, tunakimbia. Umeelewa? Na ndio maana nakwambia watu wenye maumbo yale sisi tutaweza kuzeeka haraka na kuharibika haraka.
Mohamed hawezi kuzeeka na ataendelea kucheza, ana miaka 62 mbele atacheza. 62. Yule 2090 ataiona. Hey.
Bwana ndugu yangu, nyie mlikuwa mnamsema sana Aziz Ki afungi, leo kaweka bwana.
Oya.
Jamaa anakuambia kwamba mlikuwa mnamsifia mzungu sana.
Aziz Ki kamfunga nani? Shikalo.
Kafunga hapo goli leo.
Golikipa Shikalo. Asa Shikalo yule.
Si goli lakini limeingia.
Shikalo. Shikalo yule.
Bishi hawa.
Shikalo si alikuwa Yanga.
Hawa ni wabishi.
Shikalo unajua kwa nini aliondoka Yanga? Sababu ya Tigo Pesa, achana na hizo magoli mepesi.
Ataka aseme kwamba lile goli la mchongo.
Chongo kinoma noma.
Mwambie, sema sema.
La mchongo.
Mimi nataka uje nataka ulitazame vizuri.
Goli la mzungu la kimataifa.
Ngoja kwanza, nataka tutazame vitu ambavyo vipo kiukweli. Hawa watu katika watu wabishi duniani. Mashabiki wa Simba ndio watu waliotumika. Yaani
Kushangilia sana ubingwa.
ukitaka kubishana na mtu, hawa watu wanaambukizana. Mimi na huyu tukibishana hapa, akiwa amechoka anataka kwenda kukojoa, anamuita mtu, nani wewe Simba mwenzangu, njoo nishikie ubishi wangu. Ndo hawa walivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni wabishi, wabishi times 2.
Kwa hiyo wanashikiana ubishi.
Hawa ni wabishi kupitiliza. Yaani huyu bwana wewe mwambie tu hapa, akiamua kusema hii sio rangi nyekundu anabisha. Hii nyekundu nyeupe.
Eti ndugu yangu, hii ni rangi gani eti?
Mnyama huyu.
Anakuambia mnyama, mnyama.
Mnyama huyu.
Na ndio maana kwenye sensa kuna kipengele kiliwekwa kile cha kwamba utaulizwa wewe ni mwananchi. Ehe, hawa walikuwa wanajaribu kubishabisha tu kwamba wewe ni mwananchi. Wakawa na mimi ndio mwananchi. Hapo anamwambia wewe mwananchi, alikuwa wajibu Ungesema mimi mnyama, uwe kwa kundi la punda. Shuba miti. Jamani, mimi nashukuru sana, ila niwaambie tu natoa angalizo kwa mashabiki wa Simba popote mlipo, wenye rangi nyeupe kama huyu, msizurule barabarani. Simba wanakamata watu weupe wanaweka kwenye benchi, wanatangaza ni mzungu. Huyu atakuja kuchezea wigi muda sio mrefu.
Unataka kusema yule aliyepo yule sio mzungu yule.
Yupi?
Yule aliyepo kule. Sijani.
Nakwambia nisikilize vizuri, nisikilize na unielewe. Hawa mabwana na wasihi na watanishukuru siku watakayonielewa. Wasizurule ovyo. Shabiki wa Simba popote ulipo usizurule ovyo. Simba hawana kocha, wanataka kocha. Na ili wapate kocha ni lazima waseme ametoka nchi za mbali. Ili aonekane wa mbali ni lazima awe mweupe. Kwa hiyo wanamchukua wanaenda kumweka. Kuna dada mmoja sikaandaliwa anaitwa Latifa Makeup, yuko hapa Kitunda. Huyo dada anaitwa Latifa Makeup. Kazi yake ni kupamba watu. Kwa hiyo wanamtumia yeye kuandaa watu, kuwatengeneza, kuonyesha kama wazungu. Wana mawigi yale ya kubandika yale. Kwa hiyo wewe bwana we, nakusii kuzwa siku sio nyingi.
Mgunda si yupo lakini.
Tukae hapa tupinge. Mgunda msije mkasema
Pingeni
Kwanza ukumbuke, ngoja kwanza ukumbuke Mboto.
njoo tena.
Mgunda sio kocha wa muda wote, ni kocha wa muda. Umeona vizuri? Kama umesikia viongozi wamekwambia ni kocha wa muda. Kocha anakuja, maana sasa hivi kocha wetu ametoka Brazil, ana kikao na Zidane wiki hii pale.
Wana desturi ya kusemaga kocha wa magoli kaja. Yaani hawa jijini hawa.
Kwa hiyo kocha yetu anakuja. Ndege tu, nabadilisha ndege anakuja.
Pepo. Nachoshukuru Mungu ni kwamba hiki kipindi sio cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani viongozi wa Simba hawawezi kusajili kwa sababu wataingia dhambi ya uongo. Kuna dhambi ile ya uongo. Katika watu waongo duniani ni hawa wanaovaa nguo hizi. Wewe ukikutana naye huyu hataki kusalimia habari za asubuhi, toka nje chungulia. Anataka kutoa saa 7 usiku huyu.
Acha wasiara.
Ni waongo, yani huyu baba ni muongo. Huyu ni muongo. Ukitoka hapa unaenda wapi? Ona, sikia. Ukitoka hapa unaenda Anaenda kazini.
Kulala.
Anaenda kazini huyu.
Kwani mlinzi huyo?
Yep. Huyu yuko Twanga Pepeta. Anaimba, anapiga gita, anapiga drums, anapiga kila kitu. Yeye anakwambia analala wakati leo watu wanaenda kupiga nani mziki nani Jumanne wako Meridian. Ni waongo. Nafikiri mmeanza kunielewa kuhusu uongo, kuwa na Shabalala ni mtu mzima. Shabalala sio blaza, yule ni babu yetu. Babu Mudi.
Babu yenu.
Babu Mudi.
Bwana shukrani boss.